Jumapili ya baraka, Jumapili nzuri, siku ya mwisho ya mwezi wa Novemba, akiongoza gwaride, gwaride la ulinzi, gwaride la wanabandari, wote aste aste, wote kwa utaratibu, wote kwa pamoja. Awali ya yote, tazama Ulinzi Stars, Mwalimu Steven Ochola amepanga kikosi chake, mfumo wake ukiwa ni 4-4-2. Kweli wana uweledi wa kupiga makasia. Kaimu kocha huyu Steven Ochola akifanyike hapa. Saif Nyagol, Virginia Waithera wakisimama kama bila shaka unatanguliza makubwa kabisa. Mohamed Borji anakuja hapa akitafuta ushindi wake wa ugenini. Levis wanaandikisha kitabu chingine. Mohamed Borji amesafiri pakubwa kabisa kutoka Morocco, amekuja hapa kupitia bandari ya Mombasa ya kijeshi. Kwa lugha ya kikawaida wanasema wako kichaka, wameenda kichaka. Paul Odhiambo Okoth piga shoot, lakini ligeuka vizuri. Mfungaji bora wa Ulinzi Stars hadi kufikia sasa sawia ligi kuu taifa Kenya, kipambania miongoni mwa wachezaji ambao wanafahamika kwa kufunga mipira mifu. Boniface Muchiri anaileta ile, cheza goalkeeper Levis Opio anaiweka kando. Paul Okoth, shuti zuri, kichwa kizuri chake Masita Masuta. Levis Opio anasimama kwa ubora wake mchumani. Ile falsafa kumfukuza mwizi, funga mlango ndo ufukuze mwizi. Lakini anakuambia utapata wapi muda wa kufunga mlango ndo uende kufukuza mwizi? Kwenye kijisanduku inawekwa ile, geuka, tajriba inafanya kazi. Ubora wa Masita Masuta unakuja hapa. Dakika 17 za kujitangaza, goli lake la pili la msimu. Masita Masuta aliwadokoa Sofapaka, anakuja nauliza Bandari, rangi zenu ni zipi? Nyeupe na bluu, nyinyi pia ni wahalifu. Papa hapa Ulinzi Complex, Afande Masita Masuta anabadilisha ubao 1-0 kwa manufaa ya Ulinzi Stars. Tazama goli, Makosi Abdalla Hassan nyuma yake. Masita Masuta kageuka vizuri, akaisukumiza chini, ikatambaa kama nyoka. Goalkeeper Levis Opio anapiga mbizi kuogelea baharini, Bandari inamkatalia, nyuma yake nyavu inatikisika. Anaitaka Rajab Omar amwatulia kwanza. Darius Msaga kichwa chake kile nywele, basi ule mpira ungetulia pale kwenye kichwa. Angalia nyuma na angalia mbele, amepiga kasi huku. Abdallah Hassan anachelewa kuchukua maamuzi. Abdallah Hassan alikuwa afanye moja cutback tu nzuri, pasi nzuri na Saidi Tsuma ndani ya kijisanduku. Starboy alikuwa Shengi Eresa Torute, alikuwa Geoffrey Junga pia kwenye kijisanduku, lakini chelewa kuchukua maamuzi. Tupongeze vile vile Enosh Ochieng, Boniface Muchiri. Ilikuwa ni cross ya Simon Omondi, akachelewa kwanza kuweka ukigo Rajab Omar. Miongoni mwao ni mchezaji Joseph Omuse na Felix Ochieng na Felix Otieno Joseph. Pigwa shuti, Masuta shotea, offside. Sahihi kabisa, maamuzi sahihi. Andrew Juma Albin Manusra mwake onside. Goalkeeper Levis Opio alikuwa tayari ashapigishwa mbizi. Clifford Arabu sicheze mbali. Geoffrey Ojunga inawekwa kwenye line kule. Darius Msaga, Msaga Mnyambo, akili ni nywele, kila mmoja wana zake kichwani. Alichokifanya Darius Msaga, nywele zake ni masharubu na ndevu, akili ya mpira nayo, anawarejesha mchezoni Bandari. Goalkeeper Sylvan Rix Omondi anashindwa kujizuia, anashindwa kumzuia kijana wa milimani. Weka pasi ndefu, akajipenyeza vizuri, akamgusa kiduchu Andrew Otunda. Otunda akampisha nafasi Darius Msaga Mnyambo, guu wake wa dhahabu wa kushoto. 1-1, 1-1. Anahakikisha naziba mianya yote mbele. Wachezaji watano wa ulinzi wako ndani ya kijisanduku. Bandari isipokuwa Darius Msaga wako nje. Naletwa ile, kipa anaipangua, piga Boniface Muchiri kama kawaida yake, amefunga magoli kadhaa. Birgen Brian, kisigino chake Peter Mwasi, Brian Birgen, kipa anaiwahi sasa. Foka hapa Levis Opio, Paulo Koth Odhiambo alikuwa ameingia mzima mzima. Steven Ochola alikuwa anajua hii ndio time, huu ndio ule muda wa pasi zikaguswa, kisigino Brian Birgen akaipeleka, kipa akaja kuicheza, lakini Paul Odhiambo Koth akakutana na mwili wa Andrew Juma mbele yake. Mwamuzi asema nimeiona foul, shazipiga marhaba, anasubiriwa tu sasa ni mwamuzi wakati. Mwamuzi Evans Kiremi anasema inatosha. Mara ya 11 wanatoa sare timu zote mbili. Kitabu alisema ataandika mwalimu Steven Ochola, kitabu kimechanwa. Wanakuja tena kutafuta ushindi wa mwisho, ushindi wa kwanza wanakataa, mwisho waridhiana wote sare ya 11, kila mmoja anakubali kufunguka. Mechi ya ligi kuu taifa Kenya inatamatika, Ulinzi bao 1, Bandari bao 1. Umekuwa nami nguvu mpya kaka Zema kwa leo, nasema tamat.